Moja ya changamoto kubwa tunayoikuta katika Ukristo wetu, watu ambao wanapaswa kuwa wamefufuka na Kristo, watu ambao wanapaswa kuwa wameondoka katika ukale, ukale wa namna ya Yesu kuachwa kaburi. Maana hawa wakina mama walikaa na Yesu Kristo, na Kristo amekuwa akiwashuhudia ya kwamba siku ya tatu atafufuka, lakini wao wakawa katika zamani yao bado wanatoka asubuhi kwa kujitoa sana, wanafanya bidii nyingi kujitoa sana, wanatimka asubuhi asubuhi, hata hatuambii kama waliaga waume zao, mbio kwenda kwenye ukale wao, wanakwenda ili wampake mafuta Yesu kama ilivyokuwa desturi yao na mila yao, kama ilivyokuwa mazoea yao. Mtu akifa akawekwa katika chumba cha maandalio siku ya mkesha wa Sabato, ili watu wasiwe wanajisi. Baada ya Sabato kuisha, ni wajibu wetu kwenda kumpaka mafuta na kumwingiza katika kaburi lake hasa akaumwa akisubiri ukombozi. Mila hii na desturi hii na mazoea haya yanawafanya waende kaburini asubuhi asubuhi, lakini wanasahau kwamba Kristo aliyekuwa naye alishawaambia atafufuka siku ya tatu. Mazoea yao haya wanaenda nayo mpaka kaburini, na wanapofika kaburini, malaika anawaambia, kwa kweli mnachokitafuta hakipo hapa. Hebu ondokeni katika mazoea yenu hayo, ondokeni katika mila zenu hizo, ondokeni katika desturi zenu hizo. Sasa huyu amefufuka, nendeni. Kama nyinyi wenyewe hamwamini, basi kawaambieni wanafunzi wake kwamba anawatangulia kwenda Galilaya. Kinachotushangaza, wengi wetu tunakuja kanisani kama tunaokuja kaburini kutazama Kristo, tumebeba mila na desturi zetu na mazoea yetu. Tunataka tumuone Kristo akiwa amelazwa katika chumba cha maandalio madhabahuni, tukasahau kwamba Kristo amefufuka. Inashangaza kumkuta Kristo katika nyakati hizi bado anaamini habari za ushirikina. Inashangaza. Na hii ukitaka uione, subiri nyakati za chaguzi, chaguzi za ngazi za vyama, chaguzi za ngazi za kisiasa serikalini humo, na hata nyakati za chaguzi za kiaskofu. Wakati huo ndio wadanganyao wanatajirika kweli kweli. Mtu anakuja aombewe kanisani, lakini tayari alishatangulia kwa mganga wake ili amtengeneze amshinde mwenzake kwenye uchaguzi, ili amtengeneze akalie kiti vizuri. Ni kuishi maisha ya ufu. Lakini kana kwamba hiyo haitoshi, hospitali zimejaa leo kila kona, lakini unashangaa bado Mkristo huyo huyo anakwenda anawekwa kwenye ngozi ya punda, analishwa mavi ya tembo, anachanjwa chale, anapakwa mgongoni na asema taile taile. Na kwa ujinga yule anayechanja anamwambia, kwa kweli wewe mjinga kweli kweli, maana taile taile na Mungu anayejua ni Mungu pekee yake. Kwa ujinga wako ndio uliokuleta hapa. Inashangaza kwamba nyakati zetu hizi, na siku moja nitakuja nifanye search na watu watachukia tu, lakini wakati mwingine lazima utumie njia ngumu. Unafunga milango alafu unawaambia watu tusearch tuone wenye hirizi.
Wenye mazoea ya kumkuta Kristo kaburini watatoka hapo wamenuna kama buibui, maana vitu vyao vimeumbuliwa. Tunakupongeza wewe ambaye humo kwenye kundi hili, lakini siri ya mtungi aijuaye kata. Unajua nyumbani kwako kulivyo, nani mlinzi wako? Unajua mwili wako ulivyo, nani mlinzi wako? Unajua shambani kwako kulivyo, nani mlinzi wako? Unajua ofisi yako ilivyo, nani mlinzi wako? Tumaini lako ni nani? Lakini kana kwamba hiyo haitoshi, inashangaza wakina mama hawa pamoja na ukale wao wanaondoka wanaenda wote mpaka kaburini. Njiani hawagombani, na wanapofika wanashuhudiwa kwamba Kristo amefufuka. Wanaporudi hawagombani. Lakini unashangaa Wakristo katika zama hizi wanakuja kwenye familia hawapatani, wanandoa hawapatani, wazazi na watoto hawapatani, wao na makasisi wao hawapatani, lakini bado anakuja anapiga magoti, anashiriki mwili na damu ya Kristo aliyefufuka. Wenzetu walipotoka kama lilivyo kanisa, walitoka na shangwe, wakaondoka upesi, aya ya 8, kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi habari. Na tazama, Yesu kwa furaha waliokuwa nayo wakakutana naye njiani.